Majina yangu naitwa Happiness Hosea Mjoe. Ilikuwa tarehe 28 kitu Jumatatu. Mume wangu tukalala tu vizuri, asubuhi akaniamsha. Alivyoniamsha akanambia mimi nimepata safari naenda Mamboya, nimepigiwa simu ya biashara, naenda kuangalia ng'ombe. Nikamwambia wewe tulipanga ratiba ya shamba tukavune mbaazi. Akanambia naenda tu mara moja na wahi, wewe uandaage chakula cha watu wa shamba. Basi mimi nikaamka pale nikaanza kuandaa chakula. Nikaandaa chakula kile tayari majira ya saa 4 nikawa namtafuta kwenye simu ili nimwambie kwamba chakula tayari. Nikawa napiga simu, simu yake haipatikani. Nikawa nimemvutia subira kama mpaka saa 5, nikaona tu hapatikani. Mpaka saa 6 naona hapatikani, nikaamua nichukue bodaboda ili niwaishie wakazi chakula. Nikaenda kule shamba. Nilipofika shamba wakazi wanasema, mama, mbona umetucheleweshea chakula kama jana? Nikasema baba yenu tu alisema anaenda Mamboya kununua ng'ombe, ndo mpaka sasa hivi hapatikani. Sasa kwa vile nimeona nisiwacheleweshee chakula, nimechukua usafiri wa bodaboda. Wakasema sawa mama, kwa vile umeshakuja na chakula haina shida. Pale pale kwa wale vijana wanaofanya kazi, mwingine akasema, baba nilimuona anashuka asubuhi, nilihisi anakuja huku shamba, kumbe ndo alikuwa anaenda huko nani kwenye kununua hizo ng'ombe. Nikamwambia ndio. Basi mi pale nikatoka nikawa nazunguka zunguka pale mashambani ili nisubirie muda utakapofika ili zile mbaazi nizipepete. Kweli ule muda ulifika, nikaziandaa zile mbaazi. Nilipokuwa pale mtandao ulikuwa unasumbua. Nikatoka nje ya pale nitafute mtandao ili nimpigie mume wangu kwamba nimuulize mbona huji. Vile vile napiga simu anaendelea tu hapatikani. Basi nikachukua hatua tena ile bodaboda iliyonipeleka, nikampigia simu, kijana njoo nichukue. Akanambia sawa, akaja bodaboda akanichukua tukarudi nyumbani. Nilipofika hapa nyumbani nikawauliza watoto, baba yenu bado hajarudi? Wamesema ndio, bado hajarudi. Basi tukakaa majira mpaka saa 3. Kwa vile sio kawaida yake atoke sehemu ashinde bila kunitafuta, sio kawaida yake. Tumezoea tu tunatafutana tafutana. Nikahisi sasa, mbona sasa hivi usiku umefika, mbona hamnipi hata taarifa? Kama analala huko anatoaga taarifa, akipata dharura ameenda safari, yani amekosa kurudi, ananipigia simu ili anitaarifu kwamba mimi siji. Nikaona tu kimya. Nikasema ngoja niwapigie simu wakwe zangu nao niwaambie mbona sio kawaida yake. Nikawasiliana na dadangu ambaye ni wifi yangu. Akanambia usiwe na wasiwasi, atakuja tu, watoto wa kiume wanatembeaga hadi usiku. Nikamwambia ila sio kawaida atembee mpaka sasa hivi hatujawasiliana kwenye simu.